Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirrijali alayhinna daraja wallahu azizun hakim. Tumshukuru Allah, tumtakie rehema na amani Bwana Mtume Muhammad. Allah anasema nao wanawake wana haki ya kisheria kufanyiwa na waume zao kama ilivyo haki kwao kuwafanyia waume zao. Aya hii inatutangazia mipaka ya uwajibikaji, the scope of accountability, rights and responsibilities in our marriage life. Mipaka ya uwajibikaji, haki na wajibu katika maisha ya ndoa. Ili maisha ya ndoa yaweze kuleta mrejesho chanya, inawapasia wanandoa wote, kila mmoja asimame katika eneo lake. Sheria imetuwajibisha wanaume tuwatendee haki wake zetu, na ninyi wake pia mnatakiwa mtendee sisi vile vile, muwajibike kwetu ili wanaume tupate haki zetu. Moja katika haki za wanawake, a'udhu billahi minash shaitani rajim, liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizqu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allah ba'da usri yusra. Allah ametuwajibisha wanaume, kila mwenye majukumu, kila mwenye kuwajibika kwa pale anapotakiwa wajibike. Wanaume, sheria imetutawadhisha jukumu la kuyabeba maisha ya wake zetu. Kwa hivyo tunatakiwa tuwasaidie, tuwajibike kwa wanawake. Chakula cha mke, nguo za mke, mahala pa kulala pa mke, pia matibabu ya mke yapo mikononi mwa nani? Enyi wanaume wenzangu, kazi sio kuoa, kazi ni kumtunza mke. Na kazi sio kuzaa, bali kazi ni kulea nani? Kwa sababu atapanya naye anazaa. Unaona? Kwa hivyo kwa tamko hilo wanaume tunawajibika. Hebu mke anayekuja kwenye ndoa ameagana na familia yake, ameondoka kwao alikokuwa analishwa, alikokuwa anavishwa, alikokuwa anapendwa. Sasa anakuja kwako mume, ataraji nini? Ayatarajie mahitaji kutoka kwako: food, shelter, clothes plus treatment, nguo, mahala pa kulala, chakula na tiba. Naam, wanaume wenzangu, ushindi kwako ukiwa na mke, hebu ale, na kama una hela mpe fursa mke ale mlo wa drafti. Kama chai kidogo, vitafunio vinne vitano, anakula kama anasukuma kete. Hapa kuna bagia, hapa kuna kabibi, mtoto anakula ndani ya mwezi mwaka mmoja, hata kama alikuja mashavu yamebonyea, misosi inakuwa jeki tayari, mashavu hayo akitembea tenyu. Taniua we. Mke ale. Sasa kuna baadhi ya wanaume wengine mabaili balaa, kila wakati najenga, najenga, kujenga, anza kujenga familia, afya ya familia ndio uje majengo mengine. Tatizo kubwa katika majumba, wanawake wengi wanalia badala ya kulishwa. Baadhi ya mikoa wanawake wanalisha. Popote ulipo ewe mwanandoa duniani, mke anahitaji kulishwa ili mke awe na hisia na mume. Ni pale mume atakavyoweza kumtosheleza mahitaji yake. Ukiweza kumlisha mke chakula akawa anakula, yani huyu kihisia anakupenda. Na haya ndio maumbile. Hatujaumbiwa maumbile wanawake walishe. Labda niwaulizeni wanaume wa Lushoto hapa. Lushoto, mnalisha mnalishwa? We bwana, mbona ujibu hapo? Au niwaulize kina mama? Maana kuna baadhi ya wanaume mizigo. Kina mama huku wanaume wanalisha, mnawalisha?
Maneno hayo. Nifunguke nsifunguke? Ila wamenibana hawa. Mke anahitaji apewe mavazi, nguo. Mpige mkeo pamba, mvishe ili umpende. Kuna mavazi mke akivaa, wallahi hata wewe ile jaziba ya kumpenda inaongezeka. Pigishe vitu, pigishe kitopu. Tena na kivaa kidogodogo hapa panakuwa wazi, panaandika network search. Wewe unajipunja wewe. Alafu unalalamika apendezi, simuelewi. Wewe unamfuji wewe. Mwanamke akiwezeshwa anaweza, hawezi. Sasa je, jamani, usivione vinaelea. Muunde mkeo mpaka unamuoa ni mzuri, hujalazimishwa. Ni wewe mwenyewe ndio ulienda kwao, hajakuita. Leo umeoa mtoto wa watu mzuri. Sasa bahati mbaya humpambi, humpi mapambo, matokeo unaanza kulalamika simuelewi, sijui kama anaenda mbele na rudi nyuma. Wewe hujamtoa pamba kenge wewe. Wanaume wanafuja wafuji. Mmenibana. Jamani, wanawake wanahitaji okay, mbali ya nguo, matibabu. Rafiki mzuri utamjua wakati wa nini? Enyi wanaume wenzangu, wake nao ni washirika katika maisha ya ndoa. Wanahitaji wanapoumwa waone mume anaguswa na afya yake. Kimaumbile wanawake wana huruma. Mume akiumwa mke hana raha tena, hata kwa wenzake, jamani, nauguliwa nauguliwa. Lakini sisi wanaume wanapoumwa wanawake, wallahi hatuoneshi wengi, hatuoneshi mapenzi. Mwanamume anakwenda kwenye mipira, mke anaumwa, hata kumwambia pole mke wangu, mke asikii, hata kumwambia twende hospitali hamna. Yani kana kwamba anaumwa panya ndani, ila aumwe mwanamme tena mafua tutamsikia hii nauma nauma, ila akiumwa mke kama anaumwa panya. Kweli sio kweli? Mwanamme mwenye kiwango anapoumwa mke, hebu mkumbushe mida ya kunywa dawa, mpeleke hospitali. Lakini ukirudi jioni ukamkuta na dawa hajanywa, mwambie mke wangu, mbona dawa hujanywa? Na wewe deka, mwambie jamani, najisikia vibaya. Raha ya kudeka umpate. Sasa mwingine anarudi jioni anamkuta mke hajanywa dawa, anaanza kumwambia wewe, dawa nimekununulia kunywa unywi, wewe unataka ufe ufe salama. Wanaume mna viwango au mnasubiri kufa? Lakini haraka haraka naomba nimalizie haki moja tu ya wanaume. Na sisi wanaume tunatakiwa kuna mambo tuyatajie. Kina mama, mme anayeacha wanawake wote mpaka na kutokea wewe ataraji nini? Yapo mengi, moja tu kumfurahisha. Kila mme anayeoa anataka afurahishwe. Huduma kwa mteja, customer care. Hatari. Kutana na mwanamke mtaalamu anacheza na sebule ngapi jamani? Tatu. Tatu ya kwanza, yani ule uso wake. Kwanza nakukaribisha mambo matatu. Ile unaingia ukikutana na mke aliyefundwa kwa mkole huu, lazima anajua mume wangu anakuja, huyo anakudaka kwenye chest, karibu mume wangu. Hapa. Ukitolewa hapo unawekwa hapa, anakufungua visikizo huku anaringa, karibu mume wangu, mke wako nimekuandalia mambo matatu, chakula tayari, maji tayari, na mimi niko tayari, ungependa uanze na nini? Lushoto wamenibana. Kwa hiyo mwanamume unachagua chakula tayari, maji ya kuoga na yeye mwenyewe. Shehe, ungeanza na nini hapo? Siri yako blaza hapo, mzigo. Mzigo huwezi kwa sababu petroli huna. Utachagua kile unachochagua. Mwanamke aliyefundwa anakwambia karibu. Haya wanawake mnatukaribisha. Lakini tatu ya pili, mwanamke anatakiwa atoshe katika yani sitting room. Sebule ya pili sitting room. Ile mme unaingia, mke ajue kukaribisha, alafu acheze na sitting room.
Mwanamke aliyefundwa anatakiwa asikae mbali na mume, sio mume kaskazini, yeye wapi? Kusini. Kila muda mtaiti mume, mweke kwenye paja hapa, unamlaza kama mtoto mchanga. Kama atakitana ni kufunda sikufunde. Kama atakitana unamchana chana, alafu unamwambia jamani, mbona ndevu imechomoza? Kama ndevu ana balbu, wale wanaume wasiokuwa na ndevu balbu hizo, hiyo hiyo balbu unafanya nini? Unaipangusa. Hebu itume mikono yako ifanye ziara katika mwili wa mume. Wanaume mnayopata. Basi unampata mke anaituma mikono inafanya ziara, anapapasa mwili wako. Akifika kwenye mshale wa saa unaosoma sekunde, anauambia we, muda wako bado. Bahati mbaya haya jamani, haya mnayaona myaoni majumbani? Mwanamume mwenye nyuzi, mwanamke mwenye nyuzi chumbani, chumba wakati wa joto kinakuwa cha baridi na wakati wa baridi kinakuwa cha joto. Mke mtaalamu, shuka ya kujifunika anaifukiza udi. Hadi lazima ushike adabu yako, utamuelewa. Kina mama, sisi wanaume tunaathirika na usafi. Mwanamke maji, mwanamke usafi. Lakini mwisho huduma kwa mteja kwa wiki, kwa wiki mwanamke unamtengea mmeo siku hiyo. Wanaume utengewe siku moja, unapigwa bonge la usafi. It's a weekly general cleanness, usafi wa wiki. Unampata mke anajua wiki, anakuandalia maji ya udi, sabuni ya udi, na anakupeleka bafuni, unaogeshwa, unatulia. Na wengine kama Tanga huku kuna kigodo cha miguu mingapi jamani? Kinawekwa na kisahani, kuna vitu visigonge gonge. Ala. La sio raha. Sasa mwanamke mtaalamu kwanza anakufanyia singo, anakusinga, anatumia karafuu ya kusongwa na marashi ya rose. Unasingwa wewe, unaondolewa takataka, nongo zile. Akikutoka hapo na kupeleka kwenye maseji, anakupaka mafuta, anaanza kunyoosha. Sitamani kukwaza, napenda kuliwaza, umenifundisha kucheza, naruka kama pweza, mapenzi yakoleza, mimi kwako nimeoza, nibebe nikubebe, mapenzi hataki ubabe. Salamu alaikum.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.